Unajua bado nini huwezi kujua kama
Vipi ndugu? Eh? Zakayo, nataka tuongee. Yaani kama wanaume nataka tuongee.
Ndugu yangu, tutaongea nini wakati nyewe wenyewe mshanitenga?
Nani amekutenga wewe? Eh? Nani amekutenga? Okay, tukubali kwamba tumekutenga. Kweli tumekutenga. Lakini sasa ndio maana nataka tuongee tumalize ugomvi wetu baina ya wewe na Shemi. Sisi wasomi.
Kama mjadala wenyewe ndio nitafuteni baadaye.
Sponga. Kwani Zakayo anaelewi?
Okay. Tulia. Wala usijali. Ili tatizo litaisha. Umeelewa? Kwa sababu wewe ndio umeleta.
Zakayo vipi?
Hivi kweli hamunielewi au kuna jambo lingine hapa?
Kwa nini kwanza kama binadamu usitumie ustaarabu ukaitikia kwanza salamu?
Wewe unajua kabisa mimi siko sawa.
Unajua nini? Mimi sijapenda maamuzi yako kabisa.
Hivi nikuulize swali wewe. Hivi wewe ni rafiki yangu wa dhati ama umekuja tu hapa tucheze cheze?
Zakayo, unaniuliza nini? Mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu Zakayo. Kisa mwanamke.
Nimeamini kama wewe sio rafiki yangu wa dhati.
Zakayo, mimi. Kumbuka mimi ni ndugu yako Zakayo. Sawa, kilichotuleta chuo ni masomo. Sio yule malaya Zakayo.
Umemaliza. Nyinyi wote wawili mnajua kama mimi nampenda Narikisa. Na kama yeye ni malaya, kama yeye ni changudoa, that is none of my business. Kilichopo hapa nahitaji kujua, unahitaji ni kuache naye uendelee naye ama ni nini? Anyway, I have a point. Mimi namwacha Narikisa ili tulinde urafiki wetu. Na ujue tu kwamba mimi na wewe hatutashia chochote kile.
Zakayo. Zakayo.
Sponga. Sponga. Kwani ndugu yangu Zakayo mimi anaelewi? Eh? Mnagombana kisa yule malaya?
Wewe unajua tatizo lako wewe unaongelea ubinadamu, uongelei nafsi ya mtu. Umeelewa? Yeye kama ameshaamua kumwamini Narikisa, tunatakiwa mimi na wewe tuwe mashuhuda.
Kivipi?
Tuangalie kwamba mahusiano yao yataishia wapi. Umeelewa? Na kitu kingine ninachotaka kukwambia, hata kama unadhani yule Narikisa ni malaya, lakini amini binadamu wanabadilika. Umeelewa? Lakini kweli Zakayo kanichosha. Kanichosha sana.
Baby, ndio kama nilivyokuambia.
Kesho unasafiri.
Ndio.
Lakini baby, hivi ni safari gani ambayo inakuwa ya ghafla kiasi hichi?
Najua umekasirika mpenzi wangu, lakini ujue kwamba hii safari ni muhimu sana kwangu. Na hasa ukizingatia kwamba ni safari ya kikazi. Nitafanyaje?
Baby, nalijua hilo. Lakini mimi nataka ujue kitu kimoja. Zakayo amezaliwa kukupenda. Na bila wewe hakuna Zakayo. Mimi sina budi kukubaliana na wewe. Nakutakia safari njema na yenye baraka vile vile. Lakini pia urudi mapema.
Asante.
Unapendwa mama.
Unajua mimi najua kama unaumia sana. Lakini sasa ninachotaka kukwambia, kama unaumia kweli, na mimi kama kiongozi wa kundi hili letu tu ambalo tumeamua kuweka malengo ya kufanya vitu vikubwa katika jamii yetu hii ya Kitanzania, ukizingatia upande wa madaktari, ninachotaka wewe umuombe msamaha, maana wewe kidogo ndio ulileta chokochoko kwa mbali. Kwa hiyo kikubwa, kama kweli unaumia, Mwombe msamaha mwenzako.
Siponga. Ni kweli hichi kitu ambacho nachokizungumza kinaniingia sana akilini. Zakayo ni rafiki yangu ambaye, yani ni rafiki yangu ambaye ananiuma sana kwenye nafsi yangu.
Sasa kama inakuuma, sidhani kama kuna sababu ya wewe kuendelea kuumia nafsi bila sababu, na wakati ni kitu rahisi kama binadamu mwenye akili timamu uchukue nafasi hii kumuomba mwenzako msamaha. Na siku zote msamaha ndo suluhisho la kila jambo. Sasa upo tayari kuomba msamaha?
Ya, nipo tayari.
Huo sasa wanaume. Kama mwanaume hapo sasa umetumia nini? Akili. Sikiliza, mimi cha msingi nitakachokifanya kama kiongozi, nitampigia Zakayo simu na nimuelekeze wapi ambapo tutakutana mimi na wewe kama watu wenye akili timamu, wenye busara, wanaojua kwamba maisha yanahitaji umoja, ili tukae tuongee na tuyamalize.
Siponga. Yaani siwezi kuongea mambo mengi sana. Ila ulichonigusia leo kitu kikubwa sana.
Mume wangu.
Oh, my beautiful mama. Karibu kwenye nyumba yako.
Asante mama.
Umeamua leo kurudi.
Pole shemeji yangu, ona msiba wote nimekuachia wewe.
Wewe.
Lakini mimi na furaha tu kukuona.
Eh.
Maana leo umenichosha, nilikuwa nafanya usafi toka asubuhi.
Baada ya kusikia mimi nakuja.
Yes.
Mume wangu. Sasa leo nataka tutoke, tuende tukale sehemu pazuri wanapouza chakula cha asili. Yaani sijisikii kupika kabisa leo, sawa?
Ah.
Kwa hiyo niende nikavae mavazi yangu ya sikukuu sikukuu eh?
Sasa unaningojea nini? Nenda. Sawa mume wangu.
Ah. Kazi nyingine.
Kisa. Hello. Baby, mbona umetumia namba yako Tanzania? Ina maana uko Tanzania? Unataka kuja usiku wa leo au kesho? Ah, leo leo eh?
Mume wangu.
Haya. Haya bana. Eh, mke wangu. Eh, ndio umeshajiandaa.
Mimi niko sawa tu hivi.
Lakini baby, mimi sioni haja ya kwenda huko nje kuna vurugu. Kwani tusifanyia hapa hapa nyumbani? A big house party.
Sasa kwa umebadilisha mawazo.
Hapana, sijabadilisha mawazo, ila mpenzi wangu nakuona kwanza umechoka hivi, afu ukizingatia bado mimi na hamu na wewe.
Na kipingamizi tena. Hamna shida.
Hapo unaponifurahisha mpenzi wangu.
Basi sabini mtume Moses akaleta chakula.
Oh yes, Moses. Baby. Baby, kunywa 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 leo, maana leo ndo siku yetu ya furaha unajua. Maana humu ndani kulikuwa na ukimya sana, kama vile tumevamiwa na kambi ya Osama.
Mume wenyewe naona kama inanichukua. Subiri nikale na leteni simu.
Okay.
Aone binadamu walivyokuwa na roho mbaya.
Ah, Moses taratibu bwana. Nataka nianguke.
Shushia mzinga huo.
Ah?
Ha?
Ina maana mapema hii.
Mimi sitaki tena.
Zakayo, unataka kufanya nini?
Yeah. Moses, unajua leo ni siku mbaya sana kwangu eh?
Hiyo sio sumu kweli hiyo?
Sio sumu. Hii ndo msaada wangu. Hii dawa inaitwa Razopam sulfate. Kazi yake itampa usingizi kwa muda kidogo. I said bring it. Hivi unatakaje?
Basi.
Ukae hapa.
Eh?
Basi shemeji.
Eh?
Si unaona?
No. Baby, hii ni Savannah, eh? Little Savannah. Okay. Oh my God. Look at the ashes. Baby, angalia, angalia, angalia jinsi ilivyokuwa na povu. Baby, nataka unywe kwenye povu, eh? Do that, baby. Kunywa mama, unifurahishe na leo. Yeah. That's my baby, Najma.
Basi si unaona.
Sasa hapa kazi imeshaisha. Narikisa.
Moses, nenda kamfungulie geti.
Kwa hiyo umefanya yote hayo kwa sababu anarekista.
No. Sio muda sasa hivi wewe kuzungumza hivyo. Hebu mshika miguu, mimi nimshike mikono tupeleke store.
What?
Yes. Kamata miguu, naomba nisaidie bwana.
Are you serious?
Shika miguu, nataka nikutwe. Told you. Kamata miguu. Unazubazuba nini sasa?
Karibu mama. Karibu mama mlimwengu. Jisikia huko nyumbani malkia wa nini. Malaika wangu.
Nahisi nimekosea kuja hapa.
Kwa nini unasema hivyo shemeji? Ah, kwa vile tumechelewa tu kufungua.
Baby, vitu vya kibinadamu. Sote tulikuwa mbali na hii nyumba ni kubwa. Ukizingatia tuko wawili. Just take it easy baby, eh?
Na matatizo.
Baby, come on, hold on. Just take it easy.
Okay.
Tulikuwa mbali baby. Hivi vitu vya kibinadamu. Sawa mama?
Wahusika wengine haipati wako wapi?
Pati, wapati gani? Hapa tulikuwa tunakunywa tu sisi baby. Sio vitu vya kawaida vya nyumbani.
Una uhakika?
Ndio.
Na hivi viatu vya nani?
Ah, baby, hivi viatu ni vya Moses. Hapana. Moses alikuwa na mwanamke wake. Yes, nakumbuka. Moses alikuwa na mwanamke wake, ndio walikuwa wanalewalewa hapa. Sasa walipomaliza kulewa, viatu vikasaulika hapa. Moses, Moses, tayari tumeshagundulika.
Funguo yako hiyo. What? Kwa nini?
Nikisema kuja kuviona hivi viatu, anaanza kunihoji hivi viatu ni vya nani? Nikaanza kujiumauma meno hapa.
Sijui hata nimwambieni.
So what happened?
Najma. Shemeji. Najma. Najma. Najma.